Ile ambayo imetouch watu sana, rais wetu ametuambia ya kwamba mwandamanaji yeyote yule ambaye atakaribia police station ama askari apigwe risasi, wavunje hiyo miguu, na akishapata nafasi fulani ya kuponea, kibahati mzuri apone, apelekwe kotini ama jela mara hiyo hiyo. Hayo yamekuwa ni matamshi ya William Samoei Ruto. Response yangu kama rais wa wananchi, response yangu kama kijana mdogo ambaye ningetamani kuwa na Kenya mpya siku ya kesho, Kenya mpya ambayo police ni police service, sio police force. Because if we have a police force, we are going to enforce, we are going to compel. That is not what is stipulated in our Kenyan constitution. Na jambo langu kama piece of advice, kijana mdogo kwa baba yangu ambaye ni William Samoei Ruto, tafadhali mzee wetu, finish and go home. It is time now for you to finish and go home. Enda nyumbani kwa sababu unapata stress ya bure. Nobody has forced you to overstay in the office of the presidency. That's why you are doing things that are not supposed to be done right now. In English, we call them misguided, misdirected initiative. Okay, kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru na vile vile mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West constituency the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ningependa sana kutoa comment yangu kuhusu matamshi ambayo rais wetu William Samoei Ruto ameyatoa siku ya leo kwa kusema ya kwamba yeye hatakuwa kwa inji ama hatakuwa rais wa inji ambayo wahuni wanaenda kwenye street wanachoma police station. Yeye hatakuwa rais wa nchi ambayo watu wanachoma ma supermarket wakiloot, wakipiga askari. Na kumalizia ile ambayo imetouch watu sana, rais wetu ametuambia ya kwamba mwandamanaji yeyote yule ambaye atakaribia police station ama askari apigwe risasi, wavunje hiyo miguu, na akishapata nafasi fulani ya kuponea, kibahati mzuri apone, apelekwe kotini ama jela mara hiyo hiyo. Hayo yamekuwa ni matamshi ya William Samoei Ruto. Response yangu kama rais wa wananchi, response yangu kama kijana mdogo ambaye ningetamani kuwa na Kenya mpya siku ya kesho, Kenya mpya ambayo police ni police service, sio police force. Because if we have a police force, we are going to enforce, we are going to compel. That is not what is stipulated in our Kenyan constitution. Na jambo langu kama piece of advice, kijana mdogo kwa baba yangu ambaye ni William Samoei Ruto, tafadhali mzee wetu, finish and go home. It is time now for you to finish and go home. Enda nyumbani kwa sababu unapata stress ya bure. Nobody has forced you to overstay in the office of the presidency. That's why you are doing things that are not supposed to be done right now. In English, we call them misguided, misdirected initiatives. The other day, you are complaining about building a church in State House, that you use your own money, who send you to build that particular church using your own money, but on a public land. What you are not telling Kenyans is that you are coming up with an establishment of a monarchy. You cannot build where you are not going to overstay for the rest of your lives. Wewe unataka ujenge hiyo kanisa alafu uishi huko kabisa. It is not about the figure, because we heard you saying that hata haifiki 1.2 billion. It is not about the figure that you spend. It is about the misguided, misdirected initiatives. What should come first? If your country is unstable, what should come first? If your aim is to take the police to Haiti to stabilize a nation where you think you are being given stipend by the whites, yet back at home, your country is in turmoil. Hakuna yule ambaye amewalazimisha nyinyi mkuwe makomanda in chief. So the other day, a young boy of the caliber of Murkomen, Kipchumba, stands to say that They are going to shoot, to kill. The Kenyans will be protesting. And that the police have been given the guns, and the guns should not be compared to the toys. Today you are standing to affirm Kipchumba Murkomen's statement by saying that Kenyans are supposed to be shot. Tunajua mpango mzima ambao wewe kama rais wa taifa la Kenya unaanza kufanya ili uendelee kukua mamlakani. Jambo la kwanza kabisa, wewe unataka ulete commotion katika taifa letu la Kenya. Commotion ikiwa mingi, polisi waue Wakenya, Wakenya wakuje kuretaliate, Wakenya wauawe. Wakishauawa, the Kenyans are also going to counter retaliate now the police force. After that, the whites will come here and they are complaining about you. Then what next? You will be declaring a state of emergency in our country, Kenya. After the declaration of the state of emergency, you will come out claiming that the country is unstable because of the political, coalitions from the opposition and even that one of the government. From there, you are going to say that the IEBC have not gotten enough time in office to carry on with their duty so that you can postpone the election with up to even 2 years. To say that the country is unstable, we cannot have an election.
Exactly.
So it is good that some of us went to school and we are here today telling you the truth, that no Kenyan, no youth in the Republic of Kenya.
Mr. President,
And for us here in Nakuru, I'm telling you in broad daylight that we know your scheme, we know your plan, that you want to extend your term limit in office.
live.
And that's why you are building those churches without fear that that one is a public land. And there used to be some people like Uhuru Kenyatta, and they went home because walikuwa na maboma yao, hawakuwa wanaishi State House wakijua watajenga hapo makanisa.
Kanisa 2 billion.
Kesho tutaona umejenga uwanja yenye utakuwa unakunywa chai, watoto wakicheza hapo mpira. Hiyo State House sio private or family property. So hiyo mpango ya kuextend term limit kwa ofisi tulijua zamani sana, na tulijua wakati Samson Cherargei alituambia ya kwamba kukuwe na term limit ya miaka 7 kwa rais yeyote yule anaingia mamlakani. So of course the plan was that one will have not applied on the current term that you are now ruling Kenya. Ulikuwa na hiyo mpango, ukimaliza 5 urudi hiyo ya pili, sasa uanze kama 7. That will be a total of 12 years. From there hata unaweza badilisha katiba. So sisi tumeona mbele. Bwana Rais, wewe ukitaka kujiharibia jina, waacha wewe uendelee na hiyo mambo ambayo umetuambia siku ya leo, ukisema ati vijana wakuwe short, ati wakipelekwa kotini baadaye wakishapona. Hiyo maneno mimi nikuambie ya kwamba hakuna yule ambaye amekulazimisha rais wetu kuwa kwenye kiti. Hata hatujamaliza kulia watu 31 ambao walikuwa wameuawa. Nyinyi mkituambia siku ya 7/7 wameua watu 10. Mimi nimeumia roho yangu sana kuona mtoto anaitwa Bridget Wainaina. Bridget Wainaina ni mtoto wa miaka 12, mtoto wa grade 6. Huyo ni mtoto alikuwa innocent na alikuwa kwa nyumba anaona televisheni. Hiyo risasi ilitoka wapi kama sio mapolisi kupata kiburi, kwa sababu nyinyi mmewaambia ya kwamba washuti wa Kenya wakiwaua wakiwamaliza. Sisi hatuko hapa kuona wale viongozi ambao tuliamka mapema kuwapigia kura, wao ndio wanaua mpaka watoto wachanga.
Murkomen afanye mambo.
If a small girl of the age of Bridget Wainaina can be shot in their own house, what about these people like me and other Kenyans who are roaming out here tukitafutia familia zetu? And then you have not explained to us where the Subarus that were moving across the city of Nakuru aimlessly without number plates. Haujatuadresia, because if they were goons you will have come out by now tuambie kwamba hayo magari hayakuwa yametumwa na serikali. So ni peupe kabisa, wewe ulituma hayo magari ya Subaru numberless ili yafanye nini? Yaweze kukamata Wakenya na kuwahangaisha.
Afanye madhambi.
Sisi tunaambiwa mili 31. Sasa kuna uwezekano watoto wetu wengi sana waliuawa hiyo siku ya Sabasaba. Kwa nini wakati mwana Uhuru Kenyatta wakati ako mamlakani hatukuwa tunaona watu wakiuawa venye wao wanaua watu? Kwa nini wakati Kibaki alikuwa kwenye uongozi hatukuona watoto wa taifa letu la Kenya wanauawa? Kwa nini Moi alikuwa katika kiti? Yes, watu walikufa, lakini the rate at which you are killing our Kenyan children who are innocent, the rate is so alarming such that we cannot keep quiet because we are being killed even in our homes. Taifa gani hili? Are you sure you are going to accommodate the investors who will have employed Kenyans? Hapa Nakuru kuna muhindi analia loss. Supermarket yake imeingiwa na vijana ambao walitumwa. Sasa tunapata habari ya mjini kwamba vijana hawakuwa hata vijana wa Nakuru. Kila mahali wanatuma vijana ambao wamelipwa waende wachome supermarket kama hiyo Magunandu ya wapi, ya Meru County. How and when will you stabilize the nation of Kenya if right now your work is to order for the shoot to kill? Which project can we proudly show ourselves that this one has been brought by William Samoei Ruto, apart from the dubious housing projects which Kenyans are not sure that they are going to benefit from the same? Kwa nini taifa ambalo watu walikuwa wanalijenga wanasongesha mbele, wewe ukuje uharibu na siku moja? So huo mpango wa kutaka kudeclare state of emergency sisi tumeona mbele, na hakuna siku ile ambayo wewe utakuja kutuambia ya kwamba the country is unstable because of the demonstrations or the protests, so that you declare the state of emergency and add yourself 2 years in office.
We are tired.
Mimi nakwambia onyesha tabia mzuri hii miaka 2 ambayo imebaki, ama hata half term wewe hutafikisha, utaenda nyumbani mapema, because everyone is tired of you.
Miaka 2 ama mwaka mmoja bado miezi.
And even if you plan to rig the elections of the year 2027, Kenyans are not stupid.
It's okay.
I know it is so difficult for a president to rig up to 6 million votes.
Tutakula lakini tupigi kura.
Last time you really campaigned, and I can attest that up to 6 million Kenyans voted for you before you reached the remaining few votes. This time round, I really doubt even if the Luos and the Kalenjins will say that they will be voting for you.
We are all together.
Huwezi ukafikisha milioni 3 ya genuine votes ya kupigiwa. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana Rais Ruto wewe kufikisha milioni 6 ya Wakenya ambao watakuwa wamekupigia kura na roho moja. So the biggest and grave mistake that you can make come the year 2027 is you trying to rig the elections which will have been done or voted by the Gen Z people in our Republic of Kenya. Gen Z watakuja mpaka penye utakuwa unakula watanawa wakule na wewe hiyo siku. Penye utakuwa unaoga wataingia hiyo bafu wataoga na wewe. Kwa sababu vijana wetu wanalia usiku na mchana, medical haifanyi kazi, insurance hazifanyi kazi, mipango ya housing ndio kila siku mpaka siku ya leo wewe unasimama unatuambia unataka kujenga nyumba 140. Who told you that that was the pressing project that the Kenyans wanted? Wakenya walikuwa na manyumba kutoka zamani. Mimi kama naishi kwa nyumba yangu ya matope niko sawa. My next project ni mimi nafaa niseme ni gari ama kununua posho mill ama kulipa school fees ya mwanafunzi wangu.